Ya ubakaji na ulawiti. Mimi kila siku asubuhi huyu bwana akiamka saa 11:30 la kwanza ananitumia ripoti, mkoa umelala vipi. Na unajua hapa katikati kwenye wiki 3-4 zilizopita, almost kila siku napata taarifa somewhere Morogoro kuna ubakaji na ulawiti wa watoto. Yaani hiki kipindi hiki cha February kimerudi tena. Hapa katikati palitulia. Na waomba hili waheshimiwa wabunge mlichukue, ni lenu. Ni lenu. Mimi kwenye vikao vya wakuu wa mikoa nitaenda kuileta hii kwamba incidents hizi ndani ya Morogoro zimekuwa kubwa sana, zimekuwa nyingi mno. Kwa hiyo sisi kama Morogoro tumekaa kwenye RCC kikao cha serikali na tumependekeza moja tuwe na kikao cha kujadili jambo hili, na ikiwezekana nitamuomba Dorothy Gwajima atutumie watu wake, ikiwezekana na yeye mwenyewe aje ashiriki, ili tuwe ni mfano kwa Tanzania kwamba sisi ni jambo sisi tumelikasirikia, hatulitaki.
Fikia hatua kwamba wenyewe kwa wenyewe wanafanyana vitu hivi, haya matukio ya kulawitiana na kubakana. Na mbaya zaidi, matukio haya mengi yanafanyika kwenye maeneo ya shule. Na mbaya zaidi yanafanyika pia kwa makundi. Kwa unakuta mtoto mmoja analawitiwa na watoto zaidi ya mmoja, au mtoto mmoja analawiti watoto zaidi ya mmoja. Kwa hiyo yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku, na yanaongezeka hasa kipindi cha shule. Shule zinapokuwa zinafunguliwa mwezi kama huu wa pili au ule wa kwanza baada ya shule kufunguliwa, haya matukio yanakuwa makubwa kwa sababu ndio. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu, lakini vyanzo vingi pia viko kwenye mila na desturi. Kuna vitu ambavyo vinafanyika kwenye jamii kimsingi sana ni mila, lakini tayari yana mchango mkubwa sana kwenye udhalilishaji. Hivi vigodoro ni sehemu ya mila na desturi za maeneo yale. Sasa bado ile nani niseme political will ya kuzuia yale bado haijapatikana. Tungeweza kuipata ile kwamba ikasemekana kabisa kufanya hivi ni vitendo ambavyo vinachochea matukio haya, na wote tukakubaliana tukayapinga, tunaweza pia tukapunguza yale matukio. Lakini sasa bado ni mila na desturi za watu.
Kwa hiyo tufanye nini kama mkoa wa Morogoro? Tunajua kwa upande, kusema ukweli, kwa upande wa wanawake na hasa kwa upande wa wanawake, Chama cha Mapinduzi UWT ni ajenda ya kudumu sasa hivi. Ni ajenda ambayo sasa hivi tumeifanya ni ya kudumu, kwenda kwenye vikao, kwenye mkutano, kuwaelezea wananchi waweze kuelewa kuwa hii ni jambo baya, tena ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu tunaomba sana hata hao wanaofanya, sana sana wanaume, waelewe kuwa sio jambo zuri. Wazazi kwanza, ni jukumu la wazazi kuangalia, na wakiwa shuleni walimu waweze kuwasimamia.
Tunajitahidi kuhakikisha inakuwa ni ajenda kwenye vikao vyetu vya WDC, lakini tulitoa maelekezo kwamba endapo kuna mtoto yote atakuwa amefanyiwa kitendo cha kikatili, tunaomba mbali ya kuripoti kwenye vyombo husika, lakini taarifa ije kwa mkuu wa wilaya ili kuweza kusaidia katika hizo ngazi za sheria. Changamoto inakuja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hizi kesi kusikilizwa zinacheleweshwa sana. Atakuja mzazi anakuambia kesi yangu bado, lakini ukiuliza ukicheki na kamanda wako anakuambia jada liko kwa mwanasheria, na kule nakwambia hizi ni kesi za mkoa mzima, ziko kule, kwa kuna kesi nyingi. Kwa hiyo hii imekuwa changamoto sana. Kwa hiyo kitendo cha haki kucheleweshwa mara nyingi kinanyima haki, na mara nyingi kinaweza hata kikakatisha tamaa yule mtu ambaye anafuatilia. At the end hata ikija kipindi cha ushahidi unaweza wasitokee, kwa sababu unakuta inachukua muda mrefu, miezi 6, miezi 8, mwaka. Kwa hiyo tunaomba msaada pale kwa mwanasheria, kesi kama hizi zipewe kipaumbele.